بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، tunaendelea na mlango wa 57 min hadha alkitab رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين، باب القناعة والعفاف والاقتصاد في المعيشة والإنفاق وذم السؤال من غير ضرورة. Mlango ambao unazungumzia qanaa, kujihifadhi na kufanya maasiya, ukati na kati katika maisha, pamoja na kujitolea, kama ambavyo mlango unazungumzia ubaya wa kuomba pasi na dharura. Leo tunaanza na hadithi ya nne katika mlango, sawa na hadithi nambari 524 fi baadhi alkutub wa fi baadhiha 525. Qala rahimahullah wa an Abi Burda عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في غزوة ونحن ستة نفر بيننا بعير نعتقبه فنقبت أقدامنا ونقبت قدمي وسقطت أظفاري، فكنا نلف على أرجلنا الخرق، فسميت غزوة ذات الرقاع لما كنا نعصب على أرجلنا من الخرق. قال أبو بردة: فحدث أبو موسى بهذا الحديث ثم كره ذلك وقال: ما كنت أصنع بأن أذكره. قال: كأنه كره أن يكون شيئا من عمله أفشاه. متفق عليه. حديث يبكي الإمام البخاري نا الإمام مسلم في صحيحيهما. أبو بردة mtoto wa Abu Musa al-Ash'ari Abdullah ibn Qais radiyallahu anhu anasimulia kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, anasema Abu Musa: kharajna ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi ghazwa, tulitoka na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika vita fulani, tunakwenda kupambana na maadui. Wa nahnu sittatu nafarin bainana ba'irin na'taqibuhu, tukiwa watu sita, tumepewa ngamia mmoja ndio kipando chetu. Kwa hiyo anapanda huyu hapa mpaka hapa, anashuka, anapanda mwingine, hakadha. Na'taqibuhu yani yarkabu hadha aqiba hadha, anapanda huyu baada ya huyu. Yani hadha yadullu ala annahum kanu fi halatin shadida. Hii inaonyesha kwamba watu walikuwa katika hali ngumu kiasi ya kwamba wanapeana zamu katika kumpanda mnyama. Yani hadhihi mushkila. Tujalie watu wanatoka hapa labda wanaenda Moshi, wa kwanza atapanda hapa hadi Tengeru, wengine wanatembea kwa miguu, anashuka, anafuata mwingine labda anapanda mpaka Usa, anashuka, mwingine mpaka Kikatiti, wa hakadha hatta yasilu ila Moshi. Wa nahnu sittatu nafarin bainana ba'irin na'taqibuhu. Qala fanaqibat aqdamuna, miguu yetu ikachanika kachanika, yani jinsi mwendo ulivyokuwa mrefu na sehemu kubwa tunatembea kwa miguu. Qala wa naqibat qadami, na mimi pia unyayo wangu au mguu wangu ukachanika chanika kwa ule ugumu wa safari na mwendo mrefu tuliotembea. Qala wasaqatat adfari, mpaka kucha zikatoka. Fakunna nalufu ala arjulina alkhiraqa, tukawa tunajifunga vitambara kwenye miguu yetu. Fasumiyat ghazwata dhati riqa', yani vikaitwa vita vyenye viraka. Lima kunna nasibu ala arjulina alkhiraqa, kwa sababu tu ya vile vitambara tulivyokuwa tunajifunga katika miguu yetu.
Qala Abu Burda, anasema Abu Burda mtoto wa Abu Musa, fahadatha Abu Musa bihadha alhadith thumma kariha dhalik. Kuna kipindi Abu Musa radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa anasimulia hii hadithi, alafu akachukia kusimulia, akaacha. Waqala, na akasema, ma kuntu asna'u bi an nadhkura, kuna faida gani mimi kuendelea kuisimulia hii hadithi? Qala kaannahu kariha an yakuna shay'an min amalihi afsha, ni kama vile kwa baadaye aliacha kuielezea isije ikawa ni sehemu ya kuelezea na kusimulia amali zao njema, na si jambo jema. Unapofanya amali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna haja ya kuendelea kuisimulia madamu wewe umefanya kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu kuna kipindi alikuwa anaelezea hili tukio, lakini baadaye akaacha akichelea kwamba isije ikawa sehemu katika kujionyesha na kutangaza amali zao njema. ففي هذا الحديث ذكر ما كان عليه الصحابة رضي الله عنهم من الشدة والضيق وضيق العيش، فصبروا حتى كانت العقبة الطيبة لهم في الدنيا والآخرة. Hadithi inasimulia jinsi masahaba waliokuwa au walivyokuwa wanaishi kwa dhiki, tabu, lakini wakavumilia mpaka mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia mwisho mwema kuanzia hapa duniani, lakini vile vile na akhira. Duniani Allah aliwanusuru wakapata mamlaka na vitu vingine, lakini akhira Allah amewaahidi aljanna, wa kullan wa'ada Allahu alhusna la yastawi minkum man anfaqa min qabli alfath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu alhusna, yani alhusna hiya aljanna. Waliotangulia na waliochelewa hawako sawa, lakini mwisho wa siku wote Allah amewaahidi pepo, kama alivyoeleza Ibn Hazm radhiyallahu ta'ala anhu kwamba hii aya imewabashiria masahaba wote wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aljanna. Waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Taban aya inawazungumzia Banu Israil, lakini na masahaba nao wanaingia, maana walikuwa na subra, walikuwa na yaqini, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa izza na utukufu. Aidan min alfawaid fi hadha alhadith karahiyatu ifsha'i al'amali as-salih illa idha kana yani au illa idha tarattaba ala dhalika maslaha. Ubaya wa kuitangaza amali njema isipokuwa pale ambapo kutakuwa na maslahi ya kufanya hivyo. Yani al-asl, amali inatakiwa ifichwe, najitahidi kuficha kheri yako unayoifanya mastata'ta ila dhalika sabila, lakini pakiwa na manufaa kuitangaza, laisa fihi ba'as, kama qala Allah tabaraka wa ta'ala, in tubdu sadaqati fani'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fahuwa khairun lakum. Idhan al-aslu katika yale matendo ambayo hayajaelekezwa yafanywe dhahiri, asili ni kwamba hufanywa kwa siri, isipokuwa panapokuwa na manufaa kuyadhihirisha matendo hayo. Idhan hapa tunaona Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu, kuna kipindi alikuwa anawaelezea watu, taban lengo si kujitangazia kwamba wao walikuwa wema zaidi, lakini ni kuwaonyesha jinsi gani waliishi wakati wako na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yeye ni mtume bora, ni kiumbe bora, lakini walipitia haya magumu wakavumilia. Fanasarahumullahu nasran muazzara, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa nusra kubwa. Kwa hiyo ni funzo kwamba watu wavumilie, kwa sababu dhiki wanazozipitia aliwahi kuzipitia khairul bariya sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa na vipenzi vyake ambao ni masahaba zake. Qala wa an Amr ibn Taghlib qala bi fathi at-ta'i al-muthannat fawq wa iskan al-ghain al-mu'jama wa kasr al-lam رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أتي بمال أو سبي فقسمه، فأعطى رجالا وترك رجالا، فبلغه أن الذين تركوا عتبوا، فحمد الله ثم أثنى عليه ثم قال: أما بعد فوالله إني لأعطي الرجل وأدع الرجل، والذي أدع أحب إلي من الذي أعطي، ولكني إنما أعطي أقواما لما أرى في قلوبهم من الجزع والهلع، وأكل أقواما إلى ما جعل الله في قلوبهم من الغنى والخير، منهم عمرو بن تغلبة. قال عمرو بن تغلبة: فوالله ما أحب أن لي بكلمة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حمرا نعم. رواه البخاري. قوله الهلع هو أشد الجزع، وقيل الضجر. حديث يتانو في الباب سواء حديث 525 أو 26. أنا سموليا عمرو ابن تغلبة رضي الله تعالى عنه. عمرو ابن تغلبة hapa amesema bi fathi ta almuthannat, kwa ta yenye fatha ta, wa iskani alghain almu'jama na ghain tagh, wa kasri lam taghli. Yani haya ni maelekezo jinsi ya kulisoma hili neno. An Amri ibn Taghliba, inasimuliwa na Amr ibn Taghliba radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam utiya bimalin, anaeleza kwamba Mtume aliwahi kuletewa mali fulani, au sabyin, au aliletewa vijakazi hao, nao pia ni mali. Faqassamahu, akaigawa hiyo mali baina almuslimin. Qala fa'ata rijalan au fa'ata rijalan wa taraka rijalan, kuna watu akawagaia na wengine hakuwapa akawacha. Fabalaghahu anna alladhina taraku atabu, ikamfikia Mtume kwamba wale ambao hajawapa wamelaumu. Inakuwaje kawapa tu jamaa zake, sisi hajatupa, sio sawa. Yani alhamdulillah, vi maneno maneno, yani ala kulli hal. Fahamida Allah thumma athna alayhi thumma qal, bwana Mtume akawahutubia watu kwa kuanza kumhimidi Allah, kumsifia, kisha akasema amma ba'du fa wallahi wallahi. Waswahili wanasema haki ya Mungu, lakini hata Waswahilini tunatakiwa tuseme wallahi, sababu haki ya Mungu ina walakini Wallahi, naapa kwa jina la Allah, inni la u'ti ar-rajula wa ad'u ar-rajula, mimi kwa maksudi nampa mtu na mwingine simpi. Walladhi ad'u, lakini yule ambaye namuacha simpi hii mali, ahabbu ilayya min alladhi u'ti, nampenda zaidi kuliko nimpae. Walakinni innama uti aqwaman, lakini mimi kuna watu nawapa, lima ara fi qulubihim min aljazai walhala, kwa sababu unaona katika nyoyo zao bado wana wasiwasi, wana faza, hawajatulia. Wakilu aqwaman, na wengine nawaacha, ila ma jaala Allahu fi qulubihim min alghina walkhair, kwa kile ambacho Allah ameweka katika nyoyo zao katika kutosheka utajiri na kheri. Kwa hiyo wapo ninaowapa kwa kuwachelea wasiwasi walionao na fadhaa walizonazo, kwamba hawa usipowapa wataharibikiwa, na wengine siwapi kwa maksudi, kwa sababu najua Allah subhanahu wa ta'ala amewapa utajiri katika nyoyo zao na kheri nyingi. Minhum, miongoni mwa hao ambao sikuwapa kwa kuwadhania kheri ni Amru ibn Taghliba. Ni Amru ibn Taghliba pia sijampa, anaisimulia hii hadithi Amru ibn Taghliba sijampa kwa sababu najua Allah amemjalia utajiri katika nafsi yake na kheri, na sina wasiwasi naye huyu bwana. Wallahi hakika hii ni heko kubwa sana kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Tena bwana Amru ibn Taghliba ametajwa, yani hadha khairun adhim, yani kutajwa na Mtume alayhi salatu wassalam, tena kwa kusifiwa, si kwa mabaya. Yani mtu halali akitajwa kwamba fulani ana 1 2 3 4 5 katika mambo ya khairi, yani hii inakuwa ni sifa kubwa sana sana sana. Yani huyu ni Rasulullah. Leo ikitokea tu umetajwa na kiongozi tu, labda tujalie hata mbunge, twende mbele kidogo, labda hata waziri, nenda mbele mpaka rais. Yani imetokea tu rais amekuja Arusha hapa, wakati anahutubia pale Sheikh Amri Abedi akamtaja kijana mmoja wa tahfidhi hapa, nani mfano Alkitabu wa Sunna mfano, kwamba kuna kijana pale Ngulelo, mashallah, Alkitabu wa Sunna, anasoma Qur'ani vizuri sana, Allah mbarik. Alkitabu wa Sunna wiki mbili hatalala hapa. Nimetajwa bana, si mchezo, mashallah mashallah mashallah. Idhan hakadha al-insan jubila ala hubbi athana, yani mwanadamu ameumbwa katika namna ya kupenda kusifiwa. Na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akimtaja mtu kwa khairi, anamaanisha Wala sio kumpaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Qala Amru ibn Taghliba, anasema Amru ibn Taghliba, fa wallahi wallahi ma uhibbu anna li bikalimati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam humrun na'am, kwa maneno aliyoyasema Mtume kunisifia, hata ningepewa ngamia mwekundu badala ya hayo maneno nisingemchukua huyo ngamia. Yani haya maneno yananitosha. Kwa lugha nyingine, hata ningepewa Prado, kwa haya maneno ya Mtume bora nibaki na maneno ya Mtume niache Prado. Yani maneno ya thamani sana, na ilikuwa ni ushahidi kwamba Amru ibn Taghliba imani yake ni imani sahihi, ni imani ya sawa. Hadha alhadith fihi fawaid, hadithi hii ina faida nyingi. Wa minha, na katika hizo faida, itilafu man yukhsha jaza'uhu au yurja bisababi itaihi ta'a man yatba'uhu, kumwenzi na kumliwaza hata kwa kumpa pesa yule ambaye asipopata upepo unaharibika, huyu bora apewe ili atulie. Pia kumliwaza kwa kumpa pesa yule ambaye akipewa anatarajiwa kuwa mtiifu kwa kiongozi wake. Kwa hiyo ugawaji wa fedha kwenye mamlaka za juu unaangalia maslahi. Idha anta akramta alkarima malaktahu wa in anta akramta allaima tamarrada. Kuna yule ambaye ukimkarimu anakuwa wako, na kuna mwingine ukimkirimu basi anazidi jeuri na kibri. Kwa hiyo wale ambao wanatarajiwa kupunguza hasira wakipata bakshishi wapewe kidogo bakshishi, na wale ambao pia wanatarajiwa kuacha kibri na jeuri wakinyoshewa mkono wanyoshewe. Lakini kuna wale ambao tayari washaiva, yani wakose wapate sam'an wa ta'a, hawa wanaweza kucheleweshewa pale ambapo mali kidogo haitoshi. Ikiwa nyingi na wao taban watapata, lakini ikiwa ni fungu dogo wanatakiwa wapate baadhi na wengine wakose, basi la basa kupewa wale ambao hii mali kwao itakuwa ni sababu ya tumanina zaidi. Ndio maana katika wale ambao wanaingia kwenye mafungu 8 ya kupewa zakatul mal, muallafatul qulub, wale watu wanaoliwaziwa na kuenziwa, labda wale ambao wameslimu muda si mrefu, wanamegewa kidogo mafungu, waone ala, kumbe Uislamu unajali. Wa huwa kadhalik. Mimi nimeingia juzi tu, leo nimepewa milioni 7 hizi ili nikapambane na hali yangu. Hakika hawa ni wapenda kheri, ile inamzidishia imani zaidi na utulivu zaidi katika hiyo dini. Aidan min alfawaid, katika faida tunazozipata fi hadha alhadith, anna arrizqa fi dunya laysa ala qadri darajati almarzuqi fi alakhirah. Riziki ambayo watu wanaipata katika dunia haiakisi kile ambacho watakipata yaum alqiyama. Yani inawezekana hapa duniani rizquka dayiqun, riziki yako ndogo, lakini fil akhirah masha Allah, riziki yako utapata riziki kunjufu. Na inawezekana hapa duniani unakula fi sab'ati am'a, yani ukila unakula hutanii draft ya maana, lakini fil akhirah ukaishia shajarata zaqum, ta'amul athim. Kwa hiyo tusipime mafanikio ya watu fi dunya tukayapeleka pia yaum alqiyama. Inawezekana mtu hapa yani anakula vizuri, anaishi vizuri, usafiri wake mzuri, kullama yatamannahu yajiduhu, lakini siku ya kiyama anakwenda kukiona cha mtema kuni, wala aksu yaqa. Inawezekana mtu ana dhiki, tabu, shida, la yat'amu ma yatamanna, lakini yaum alqiyama akawa katika bahari na bustani za neema. Yani haya tunayasema kwa sababu hapa kuna watu wamekosa. Wale waliokosa wasione kwamba watakosa yaum alqiyama, la, huenda wao wakawa ni wema zaidi kuliko wale waliopata. Aidan min alfawaid anna an-nasa jubilu ala hubbi al'ata wa bughd al-man'i wal-isra' ila inkari dhalika qabla al-fikra fi aqibatihi illa man shaa Allah. Watu wanapenda mno kupewa na wanachukia pia kunyimwa, bila ya kujali mwisho wake ni nini, bila ya kufikiria. Yani mtu ukimnyima tu anakukasirikia bila ya kujua kwa nini umemnyima, na anayekupenda au unayempa anakupenda bila ya kujua wewe ulikusudia nini. Kwa hiyo hakadha linsan, mwanadamu ameumbwa katika kupenda kupokea, ama kupenda kutoa ni wachache mno wanaopenda mlango huo. Hata waliojaaliwa wengine wanapenda zaidi kupokea kuliko kutoa. Kwa hiyo mtu ukimpa inawezekana asihoji kwa nini umempa, lakini ukimnyima Atauliza lima mana'tani, kwa nini umeninyima? Kwa sababu maumbile ndio hivyo, mwanadamu anapenda kupokea. Wa innahu lihubbil khairi la shadid, yani yuhibbu jamaa almal alladhi jamaa malan wa addada. Kwa hiyo faida hiyo ya kimaumbile tunaiona pia katika hii hadithi. Ndio maana wale walionyimwa wakahoji kwa nini tumenyimwa, lakini waliopewa wamehoji kwamba kwa nini katupa sisi kawaacha jamaa. Watu kapewa tu alhamdulillah, yeye anapita hivi anaendelea na maisha yake, lakini aliyenyimwa anajiuliza kwa nini nimenyimwa. Lianna al-insana hakadha. Aidan min alfawaid anna alman'a qad yakunu khairan, huenda kunyimwa ikawa ni kheri kwa yule aliyenyimwa, kama alivyobainisha hapa Mtume alayhi salatu wasalam. Na kuna watu si wapi, kwa sababu nawadhania kheri na nawapenda zaidi, na kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, huenda mkachukia kitu ile hali ni kheri kwenu. Hawa waliopewa walifurahi, ambao hawajapewa walichukia, lakini kumbe wao ni kheri zaidi kwa bishara ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aidha min alfawaid wa biha nakhtimu, katika faida ambayo tunahitimisha nayo kati ya faida nyingi zilizomo kwenye hadithi hii, al-i'tidharu ila man dhanna dhannan wal amru bikhilafi, kumpa udhuru yule aliyedhania jambo liko hivi ile hali uhalisia ni tofauti na vile alivyodhania, huyu anapewa udhuru. Huenda mtu akakudhania dhana mbaya, madamu hajui tu uhalisia, basi anabainishiwa na anapewa dharura katika kile alichokidhania. Hawa walionyimwa walihisi labda mtume hawapendi, hawataki kheri, haikuwa dhana njema kwa kweli, lakini bwana mtume alivyowabainishia wakatambua, ala, wakafurahi zaidi kushinda wale waliopewa, akiwemo Amru ibn Taghliba. Lakini al-aslu, Muislamu anatakiwa amdhanie dhana njema Muislamu mwenzie. Qala an Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala اليد العليا خير من اليد السفلى وابدأ بمن تعول وخير الصدقة ما كان عن ظهر غنى ومن يستعفف يعفه الله ومن يستغني يغنه الله. متفق عليه. وهذا لفظ البخاري ولفظ مسلم أخصر. أنا simulia katika hadithi hii Hakim ibn Hizam, hadithi ambayo imepokelewa na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim katika sahihi zao. Anasema radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kuwa mtume amesema, al-yadul ulya, mkono wa juu. Taban al-yadul ulya hiya al-munfiqa, mkono wa juu ni ule utoao. Al-yadul ulya, mkono wa juu, khairun min al-yadus sufla, ni bora kuliko mkono wa chini. Wasufla hiya saila, na mkono wa chini ni ule mkono wa muombaji. Maanahu kutoa ni bora kuliko kupokea, hadha huwa almaana. Wabda biman ta'ul, na anza katika kutoa na yule anayekuhusu, yani familia yako. Ibda biailatik, wabda biman ta'ulu, na anza na yule ambaye anakuhusu katika kutoa na malezi. Qala wa khairu sadaqa, na sadaka bora, man kana an dhahri ghina, ni kile kinachotolewa baada ya kutosheka. Yani maana hadha alkalam, sadaka bora ni ile inayotoka baada ya mtu kusimamia wajibu wake wa kisheria, ikiwemo haki ya kuitumikia au kuihudumia nafsi yake na familia yake. Yani kile kinachobaki baada dhalika ndio bora kutoa. Usitoe kwa wengine baki ukawasahau wale ambao una wajibu wa kuwasimamia katika matumizi ya kila siku. Qala waman yasta'fif yu'iffuhu Allah, na anayejitosheleza akatosheka na kile alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anamruzuku ifa. Waman yastaghni yughnihi Allah, na anayetosheka akaacha kuwaomba watu, Allah subhanahu wa ta'ala anamtosheleza. Kwa hiyo hadithi hii ina bishara kwamba yoyote atakayeonyesha kukinai na kutosheka, Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku hilo. Na mlango unazungumzia alqanaa والعفاف. Lakini pia kipengele cha mwanzo dhammu sual min ghairi dharura, ndio maana Bwana Mtume akasema mkono unaotoa ni bora zaidi kuliko mkono unaopokea. Waqad marra mithla hadha fi hadithi Hakim ibn Hizam iliyopita, yalikuja maneno mfano wa haya, aliyadul ulya khairun min alyadi as-sufla. قال وعن أبي سفيان صخر بن حرب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا تلحفوا في المسألة فوالله لا يسألني أحد منكم شيئا فتخرج مسألته مني شيئا وأنا له كاره فيبارك له فيما أعطيته. رواه مسلم. Anaipokea hadithi ya Imam Muslim katika sahihi yake. Anayesimulia katika masahaba ni Abu Sufyan Sakhr ibn Harb radhiyallahu anhu, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, la tulhifu fil mas'ala, msinganganie katika kuomba, yani al-ilhah, la yasaluna an-nasa ilhafa, la tulhifu. Kwa hiyo al-ilhaf ni ile nipe, umekutana na mtu asubuhi bana, naomba jero, sisi kwa vizuri, saa 4 bana, ile jero vipi? Ndo napambana saa 6 bana, nakukumbusha ile jero, si unajua tena. Yani umeng'ang'ania kama vile unadai, kumbe unaomba. Kwa hiyo la tulhifu fil mas'ala, msing'ang'anie katika kuomba. Kama kuna haja omba mara, umeambiwa sina, khalas, tawakkal ala alladhi rabbaka. La tulhifu fil mas'ala, msing'ang'anie katika kuombaomba. Fa wallahi la yasaluni ahadun minkum shay'a, wallahi hatoniomba mmoja wenu kitu. Fatukhrija mas'alatahu minni shay'an, kule kuomba kwake kukafanya nimpe kitu. Wa ana lahu karihun, ile hali mimi sikupenda, yani nimekimbia tu zile kero, nipe nipe, naomba naomba, haya chukua. Kwa hiyo mtu akiniomba nikampa kwa kuchelea zile kero zake, yani nimempa lakini huku nachukia, fayubaraku lahu fima a'taituhu, alafu akabarikiwa katika kile nilichompa, bi maana hatabarikiwa. Natakiwa mtu nikimpa nimpe kwa roho kunjufu, lakini nikimpa ile hali sipendi, nimempa ili aache tu kunikera, hakika itakuwa ni sababu ya kuondolewa baraka katika kile nilichompa. Haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, lakini hayabaki kwake tu. Ndio maana katika faida wanayohitaji wanachuoni ya ujumla wanasema fil hadithi annahyu anil ilhahi fi sual, hadithi inakataza kung'ang'ania katika kuomba. Wa annahu la yubaraku lahu fima u'tiya, na kwamba yule atakayepewa baada ya kung'ang'ania hatobarikiwa katika kile alichopewa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia wale mafakiri wasiojiweza, lakini hawaombi kwa namna hiyo. Tumeisoma aya yahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa. Yani mafakiri hawa walikuwepo katika almuhajirun min as-sahaba, ukiwatazama unahisi kwamba wametosheka, hawana shida, hawaombi ombi, hawasumbui watu. Yahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affuf, mjinga asiyewajua yani anaweza akadhani kwamba wametosheka matajiri kwa kule kujizuia kwao. Taarifuhum bisimahum, tawajua kwa alama zao. La yasaluna an-nasa ilhafa, miongoni mwazo hawawaombi watu kwa kuwang'ang'ania, sababu kufanya hivyo ni sababu ya kuondolewa baraka. Unaweza ukamng'ang'ania mtu akakupa kwamba acha nimpe asinisumbue, alafu ikawa ni sababu ya kuondolewa ile baraka katika kile utakachopewa. Kwa hiyo hadithi inatukataza kuomba hivyo kwa namna hiyo. Kama kuna haja ya kuomba, basi sema tu kidogo ueleweke, yule ambaye anacho atakusaidia insha Allahu taala. Hadithi ya 528 قال عن أبي عبد الرحمن عوف بن مالك الأشجعي رضي الله عنه قال كنا عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم 9 أو 8 أو 7، فقال ألا تبايعون رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وكنا حديث عهد ببيعة، فقلنا قد بايعناك يا رسول الله. ثم قال لا، ألا تبايعون رسول الله؟ فبسطنا أيدينا وقلنا قد بايعناك يا رسول الله، فعلى ما نبايعك؟ قال على أن تعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا والصلوات الخمس وتطيعوا الله Wa asarra kalimatan khafiyya wala tasalu an-nasa shay'a. Falaqad ra'aytu ba'da ulaika an-nafari yasqutu sawtu ahadihim fama yas'alu ahadan yunawiluhu iyyah. Rawahu Muslim. Leo tunahitimisha na hadithi hii biidhnillahi tabaraka wa taala aliyopokea Imam Muslim katika sahihi yake. Anasimulia Abu Abdurrahman ambaye ni Auf ibn Malik al-Ashja'i radiyallahu anhu, anasema kunna inda Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikuwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam, tis'atan au thamaniyatan au sab'a, tulikuwa watu 9 hivi au 8 au 7 takriban. Faqala, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, ala tubayi'una Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, jamani, kwa nini msimpe bai'a bwana Mtume alayhi salatu wassalam? Bai'a ni ahadi ya utiifu eh? Wa kunna hadithi ahdin bi bai'a, na sisi tulikuwa ni wageni katika hili la bai'a, ni kama vile hatujui lina kuwaje kuwaje. Faqulna qad bayanaka ya Rasul Allah, tukamwambia ya Rasul Allah, mbona tayari tushakupa bai'a. Thumma qala, kisha akasema, ala tubayi'una Rasul Allah, kwa nini msimpe bai'a Mtume? Anakariri tena, anasema Abu Abdurrahman, fabasatna aidina, tukakunjua mikono yetu, wa qulna, na tukamwambia, qad bayanaka ya Rasul Allah, tayari tumekupa bai'a, tumelikubali hilo. Fa'ala ma nubayi'uka, hebu tueleze unataka tukupe bai'a juu ya kitu gani? Ahadi ya utiifu juu ya nini? Qala, akasema, ala an ta'budu Allah, nipeni bai'a kwamba mtamwabudu Allah tu, wala tushriku bihi shay'a, wala hamtamshirikisha na chochote. Wasalawati alkhams, lakini nipeni bai'a kwamba mtaswali swala tano hizi za faradhi, watutiu Allah, na mtamtii Allah azza wa jalla. Wa asarra kalimatan khafiyya, na akatunongoneza neno kwa siri, akasema wala tasalu nnasa shay'a, wala msiwaombe watu kitu, msiombeombe. Kwa hiyo tukampa bai'a juu ya hilo. Anasema Abu Abdurrahman, falaqad raaitu ba'da ulaika an-nafar, niliwaona baadhi ya wale waliotoa hiyo bai'a, watu tulivyokuwa 7 au 8 9 hivi, niliwaona baadhi yao baada dhalika yasqutu sautu ahadihim, mmoja wao amebeba fimbo yake inaanguka. Fama yasalu ahadan yunawiluhu iya, hamuombi mtu ampe hiyo fimbo. Inawezekana amepanda farasi, labda ana fimbo yake ikadondoka, na kuna mtu hapo anaweza kumsaidia, bwana naomba hiyo fimbo. Lakini madamu bwana Mtume aliwaambia wala tasalu nnasa shay'a, anashuka mwenyewe anachukua fimbo yake anapanda safari. Yani inawezekana bwana Mtume alikusudia mali, lakini wale waliona hata hili madamu tunaweza kufanya wenyewe bila ya kumwomba mtu, pia tunafanya wenyewe. Yani walikuwa mfano bora mno katika kutekeleza maagizo ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa fil hadithi alhathu ala makarim alakhlaq, hadithi kwa ujumla inahimiza tabia njema na kukataza kufanya tabia za ajabu ajabu na kuwa na subra na kutosheka vile vile na watu na kuiheshimu nafsi yako. أيضا في الحديث التمسك بالعموم لأنهم نهوا عن السؤال أو عن سؤال الناس أموالهم فحملوه على عمومه. Si vibaya makatazo au maamrisho kuyapanua, kwa sababu hawa walikatazwa kuomba mali wakaona wasiombe vingine pia ambavyo hawana haja ya kuviomba. Qala aidan min alfawaid at-tanazzuhu an jami'i ma yusamma su'alan wa in kana haqiran, kujiepusha, inapendeza kujiepusha na kila ambacho kinaitwa kuomba hata kama kitakuwa ni kidogo. Tunamwomba Allah subhanahu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Leo tuishie hapa, kesho tutajaribu insha Allah taala tumalizie hadithi zilizobaki katika huu mlango. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khairan.